Karibu ndani ya The Infotainment Show, ewe mwanaburudani. Hii inakuwa ni mara ya kwanza tunakutana tangia mwaka 2024 uweze kuingia na sisi Kuchie Burudani, basi tunakutakia kila la heri katika kuelekea mwaka huu. Ya leo hii tupo hapa tukiangazia albums na EP bora kuwahi kufanya vizuri katika industry ya Bongo Flava. Ya so tupo kuziangazia album na EP ambazo kwa muda wote, kwa miaka yote ambazo zenyewe zimekuwa na namba nzuri kwa maana streams. Ya so tutabase kama kawaida, tutabase katika digital platforms mbili ambazo zinafanya vizuri kwa Tanzania, na zenyewe ni Audiomack na Boomplay. So jambo la msingi, hakikisha una subscribe, vile vile shuka kwenye uwanja wa comment, niambie jina lako nani na unaisikiliza The Infotainment Show kupitia Kuchie Burudani ukiwa katika nchi gani na mji gani. So karibu. Namba 12 tunaanza na Flowers 3. Ya hii ni album ya Rayvanny. Huyu ni Rayvanny na hii ilikuwa imetoka mwaka 2023. Jumla hii album ina nyimbo tisa. Ina nyimbo tisa na wasanii walioshirikishwa katika albamu hii kuna Jay Melody ambayo yeye anapatikana katika nyimbo ya Dance, then kuna Bahati ambayo yeye yupo kwenye nyimbo ya Mtamu, alafu kuna Mac Voice. Mac Voice huyu ni msanii wake kutoka pale pale Next Level Music. NLM huyu anapatikana katika nyimbo inaitwa Mwambieni, then yupo na Fina katika nyimbo ya Mchepuko. So hao ni wasanii ambao amewashirikisha katika hii project yake. So katika nyimbo tisa, manake nyimbo nne amefanya collaboration, then nyimbo tano ameimba mwenyewe. Hii Flowers 3 katika digital platform ya Boomplay yenyewe imejichukulia jumla ya streams milioni 12 na laki tisa, zaidi ya streams milioni 12 na laki tisa, huku katika upande wa Audiomack ikiwa imevuna jumla ya streams zaidi ya milioni 3 na laki tano. Kiujumla sasa kwa Boomplay na Audiomack, Flowers 3 ina jumla ya streams milioni 16 na laki nne, zaidi ya streams milioni 16 na laki nne. Hiyo ni namba 12. Namba 11 inachukuliwa na Afro East kutoka kwake Harmonize. Hii Afro East ndio ilikuwa ni albamu ya kwanza ya Harmonize katika career yake ya muziki. Ya, so unaweza ukaona ni project kubwa kiasi gani kwake yeye Harmonize, kwa maana ni project ya kwanza, lakini tunaona kwamba ilikuwa na mafanikio sana. Project kwa maana ni albamu yake ya kwanza katika career yake ya muziki. Ya, hii ilitoka mwaka 2020 na ina jumla ya nyimbo 16. Nyimbo nyingi kweli kweli. Na katika hizo nyimbo zote 16 Harmonize hakuna hata nyimbo moja ambayo amefanya collaboration katika albamu yake hii ya Afro East. So nyimbo zote 16 ameimba yeye mwenyewe. Kwa unaweza ukaona kwamba Harmonize ilikuwa ni ya kipekee kwa namna moja, kwa sababu nyimbo 16 zote kuimba peke yako si haba. So Afro East yenyewe Boomplay ina jumla streams zaidi ya milioni 11 na laki tisa, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 18 na laki nne. Kiujumla Afro East kama Afro East ina zaidi ya streams milioni 30 na laki tatu. Hiyo ni namba 11 Afro East. So namba 10 imechukuliwa na mwanadada kutoka WCB Wasafi. Huyu ni Zuchu huyu. Na albamu yake hii ilikuwa ni project yake ya kwanza naye, kwa maana albamu yake ya kwanza tangu asainiwe Wasafi, na hii ilitoka mnamo mwaka 2020. Ina jumla ya nyimbo zipatazo 7. Yeah, ina jumla ya nyimbo 7 na wasanii walioshirikishwa katika hii albamu yake nako hakuna. Nyimbo zote humu Zuchu ameimba mwenyewe. So katika upande wa Boomplay ina jumla ya streams zaidi ya milioni 29.4, kwa maana ya milioni 29 na laki nne plus, huku katika upande wa Audiomack I Am Zuchu kama I Am Zuchu ikiwa na jumla ya zaidi ya streams milioni 14. Kwa hiyo kiujumla I Am Zuchu ina jumla ya streams milioni 43 na laki nne. Hiyo ni nafasi ya 10. Nafasi ya 10 ikichukuliwa na mwanadada mashuhuri Ukizungumzia miongoni mwa wasanii wa kike wanaofanya vizuri katika kiwanda cha Bongo Flava, basi listi yako haitokuwa listi imekamilika kama atakosekana mwanadada huyo. Nafasi ya 9 inarudi tena kwa Rayvanny. Rayvanny hapa anakuwa na yupo na EP yake. Hii EP yake inaitwa kwa jina la Flowers. Hii Flowers ilikuwa inatoka kama naona kama nini, kama episode. Kuna Flowers, then kuna Flowers 2, 3 na vitu kama hivyo. So hii ni Flowers EP ya Rayvanny ikiwa imetoka mnamo mwaka 2021, ina jumla ya nyimbo 8, nyimbo 8 za moto. Na katika hizo nyimbo 8 amefanya collaboration na msanii mmoja tu ambaye ni Karen katika kibao kinachoenda kwa jina la One. Umeona bwana? So katika Boomplay yenyewe, katika Boomplay Flowers kama ya Flowers ina jumla ya zaidi ya streams milioni 28 na laki saba, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 16 na laki mbili. Total streams jumla zote kwa upande wa Boomplay na Audiomack ina jumla ya streams milioni 44 na laki tisa, zaidi ya streams milioni 44 na laki tisa. So huyo ni Rayvanny akidondoka na hiyo EP yake ya Flowers. Namba 8 tena inarudi kwa Rayvanny akiwa na hapa Rayvanny akiwa na albamu yake sasa inayokwenda kwa jina la Sound from Africa. Ya hii ilitoka mwaka 2021 na Sound from Africa ina jumla ya nyimbo zipatazo 23. Ni nyimbo nyingi sana kukaa kwenye album. So humu Vanny Boy ya kukaa kinyonge. Na just imagine katika nyimbo zote 23 hakuna collaboration hata moja. Kwa maana Rayvanny katika nyimbo zote alisimama peke yake. Rayvanny humo alisimama peke yake bwana, so mchezo. So Sound from Africa yenyewe katika upande wa Boomplay ina jumla zaidi ya streams milioni 34 na laki tisa, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 16 na laki mbili. Kiujumla sasa Sound from Africa ina jumla ya streams zaidi ya milioni 51 na laki moja. Ya, hiyo ni Sound from Africa. Unataka kujua nafasi ya 7 kachukua nani? So jambo la msingi, hakikisha una subscribe, una like na kucomment. Hili ni jambo la msingi sana. Lazima utoe maoni yako bwana. Tunachangia mawazo, unatoa mawazo, tunaona bwana hivi na hivi inakuwaje. So zogo liwe jingi sana hapo kwenye uwanja wa comment. Nafasi ya 7 bwana imekwenda kwake Harmonize akiwa na albamu yake mpya. Hii ni mpya kwa maana imetoka ina almost miezi miwili, inaitwa Visit Bongo. So unaweza ukaimagine kwamba albamu imetoka na almost miezi miwili, lakini imeweza kupenetrate mpaka nafasi ya 7 katika na kuna albamu kama unavyoona hapo zimetoka mwaka 2020, 21, 22, lakini yenyewe Visit Bongo imepenetrate mpaka nafasi ya 7. Hii imetoka mwaka 2023, ina jumla ya nyimbo 14. Ina jumla ya nyimbo 14. Na katika nyimbo hizo 14 humu kuna collaboration moja tu ambayo ni Single Again Remix, ambayo hii yupo na Nkosazana. Ya, humu yupo na Nkosazana kwenye Single Again Remix. Na hizi remix za Single Again zipo mbili, kuna ile moja ambayo ipo na Ruger, then kuna hii ambayo ipo na Nkosazana. So Visit Bongo katika upande wa Boomplay yenyewe ina zaidi ya streams milioni 49 na laki tisa. Just imagine within two months, ndani ya miezi miwili tu. Then katika upande wa Audiomack ina zaidi ya streams milioni 15 na laki nne. Kiujumla sasa Visit Bongo yenyewe ina jumla ya streams zaidi ya milioni 65 na laki tatu. Ina zaidi ya streams milioni 65 na laki tatu. Kwa hiyo yenyewe imetosha kumfanya Harmonize ashike namba 7. Ya pande namba 6 tunadondoka tena na Harmonize akiwa na High School. Yupo na albamu yake ya High School. Hii ilitoka mnamo mwaka 2021. Ya, na wasanii walioshirikishwa katika albamu hii kuna Sarkodie ambaye yeye humo anapatikana kwenye kibao kinachoenda kwa jina la Y. Then kuna Naira Marley ambaye yeye yupo kwenye kibao cha Mood. Kuna Angela, wakati huo akiwa ni msanii wake kutoka Konde Gang Music Worldwide. Ya. So wakati huo Angela wakati upo hapo alibahatika kufanya naye kazi hiyo ya What Do You Miss. Ya collaboration nyingine yupo na Busiswa katika kibao cha Sandakalawe, then akamaliza na Sholo Mwamba katika kibao cha Kamaliza.
Ya hiyo ni katika upande wa walioshirikishwa katika albamu hiyo ya High School na Harmonize. So katika upande wa Boomplay, High School yenyewe imejikusanyia zaidi ya streams milioni 53 na laki saba. Zaidi ya streams milioni 53 na laki saba. Huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 13 na laki nane. Ya jumla ya streams sasa kwa maana ya Boomplay na Audiomack, Boomplay na Audiomack total ina jumla ya streams zaidi ya milioni 67 na laki tano. Ya hiyo ni High School kutoka kwa Harmonize. Then tunakuja namba 5. Namba 5 imechukuliwa na Mbosso. Mbosso Khan, muhindi wa kusini huyu. Ya Mbosso Khan yeye ana albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Definition of Love. Maana halisi ya mapenzi. So hii album ilidondoka mnamo mwaka 2021 na ina jumla ya nyimbo 14. Jumla ya nyimbo 14. Na humu ndani nani, sorry, I mean Mbosso hakufanya hiana. Huyu ni Mbosso all the way from WCB Wasafi. Humu ndani jumla ya wasanii walioshirikishwa kuna Diamondplatnumz ambaye anapatikana katika nyimbo ya Baikoko. Then kuna Njenje Kilimanjaro Music Band hao ambao wenyewe wanapatikana katika nyimbo ya Tulizana. Then kuna Flavor, yeye yupo kwenye Sakata. Kuna Rayvanny yupo kwenye Pakua. Then kuna tena Diamondplatnumz ambao yupo kwenye nyimbo nyingine inaitwa Karibu. Then kuna Lia, yeye yupo kwenye Your Love. Kuna Darasa yupo kwenye Kadada. Kuna Spice Diana, yeye anapatikana kwenye kibao cha Yes. Then kuna Baba Levo kwenye kibao cha Kamseleleko. Ya hiyo sio nyingine ni Definition of Love kutoka kwa Mbosso Khan all the way from WCB Wasafi. Ya so Definition of Love yenyewe kwa upande wa Boomplay ina zaidi ya streams milioni 62 na laki tano. Zaidi ya streams milioni 62 na laki tano, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 18 na laki nne. Ya hiyo ni katika upande wa Audiomack. So kiujumla sasa Definition of Love imekusanya zaidi ya streams milioni 80 na laki tisa. Zaidi ya streams milioni 80 na laki tisa. Ya so namba 5 hiyo inafungwa na Mbosso kutoka WCB. Tunaingia namba 4. Namba 4 imechukuliwa na nani? Ya namba 4 imechukuliwa tena na Mbosso, na Mbosso Khan. EP yake inaitwa Khan. Ya so Mbosso humu kadondoka na katika EP inayoitwa inaenda kwa jina la Khan, imetoka mnamo mwaka 2022. EP ina jumla ya nyimbo 6 tu, lakini imeweza kufanya vizuri. Yaani nyimbo 6 zimeweza kufanya vizuri kukaa mpaka nafasi ya 4. So unaweza kuona ni nyimbo 6 lakini zilikuwa za moto kweli kweli. So wasanii walioshirikishwa katika hii EP ya Khan kuna Ruby ambaye yeye anapatikana katika kibao kinachoenda kwa jina la Pole. Then kuna Costa Titch na Alpha Cat. Costa Titch huyu marehemu huyu, yeye anapatikana kwenye kibao kinachoenda kwa jina la ya Shetani. Hii ilikuwa ni piano, ilifanya vizuri sana. Ya vile vile kuna ya Levis humu, kuna yupo yeye kwenye nyimbo ya Wayo. Kuna Muhammad Almanji, yeye yupo kwenye nyimbo ya Assalam. Then yupo na Diamondplatnumz, yeye yupo kwenye nyimbo ya Taniua. So Khan, EP ya Khan kwa upande wa Boomplay yenyewe ina zaidi ya streams milioni 76 na laki saba, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 10 na laki tano. Kiujumla sasa EP ya Khan ina zaidi ya streams milioni 87 na laki mbili. Ya huyo ndiyo Mbosso Khan na EP yake ya Khan ya amefunga nafasi ya 4. Can you guess nafasi ya tatu? Tunaenda sasa katika tatu bora zile. Nafasi ya tatu inachukuliwa na nani? Si mwingine ni yule yule King Kiba. Ya King Kiba all the way from Kings Music Records. Huyu ni mfalme wa Bongo Flava bwana. So King Kiba yeye yupo hapa na albamu yake ya Only One King. Na hii albamu ya Only One King ndiyo albamu ya katika mfululizo wa albamu za King Kiba. Hii ni albamu ya tatu, kwa maana albamu ya kwanza iliitwa kwa jina la Cinderella, yenyewe ilitoka mwaka 2006. Albamu ya pili iliitwa Ali K for Real, ilitoka mnamo mwaka 2009. So 2006 albamu ya kwanza, ya pili 2009. Katikati hapo King Kiba akakaa bila kutoa album. Just imagine, kutoka 2009 mpaka 2021 King Kiba anakuja tena kudondoka na album nyingine ya Only One King, na hii sasa inakuwa ni albamu ya kwanza tangia mabadiliko ya teknolojia katika uwanda wa burudani, kwa maana sasa kukawa na zile music stores, kwa maana platform za muziki na vitu kama hivyo. So hii nilikuwa ni albamu ya kwanza ya King Kiba baada ya miaka mingi au baada ya mapinduzi ya kiburudani. Sasa King Kiba akadondoka na albamu yake ya kwanza, na katika mfululizo wa albamu zake ni albamu yake ya tatu. So unaweza ukaona albamu ilikuwa na kubwa kiasi gani, kiasi kwamba mpaka imeweza kushika nafasi ya tatu. Hii albamu ya Only One King ilitoka mnamo mwaka 2021 na ina jumla ya nyimbo 16. Ina jumla ya nyimbo zipatazo 16. Wasanii walioshirikishwa kwenye albamu hii kuna Tommy Flavour, Abdu Kiba na K Tuga. Hawa wasanii wake wa Kings Music wapo kwenye nyimbo mbili. Kuna nyimbo moja inaenda kwa jina la Tamba, then nyingine Ndombolo. Ndombolo ni miongoni mwa nyimbo mashuhuri au maarufu, ilipotoka ilibamba sana katika mitaa. Lakini katika wasanii, miongoni mwa wasanii wengine walioshirikishwa kuna Mayorkun yupo kwenye kibao cha Jealous, then kuna Rude Boy, kuna yeye yupo kwenye Salute huyo, kuna Nyashinski yeye yupo kwenye Washa, kuna Pato Ranking yeye yupo kwenye Bwana Mdogo, huku Black Diamond wakiwa kwenye Niteke, Sauti Sol wakiwa kwenye Let Me na Sarkodie akiwa kwenye Happy. Hizi katika nyimbo 16, nyimbo 8 amefanya collaboration, then manake nyimbo 8 zingine kaimba peke yake. Huyo ni King Kiba. So Only One King katika upande wa Boomplay yenyewe ina zaidi ya streams milioni 66 na laki nne. Zaidi ya streams milioni 66 na laki nne. Huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 22 na laki tano. Kiujumla sasa Only One King imejikusanyia zaidi ya streams milioni 88 na laki tisa. Total streams ni milioni 88 na laki tisa. Huyo ndo King Kiba all the way from Kings Music Records. Yeah. So King Kiba amedondoka hapo nafasi ya tatu. Sasa tunaingia nafasi ya pili. Nafasi ya pili bwana imechukuliwa na Diamond Platnumz, Simba la Madangote all the way from WCB Wasafi. Diamond Platnumz hapa amedondoka na EP yake inayokwenda kwa jina la First of All au kwa kifupi 4. Hii ni EP yake ya kwanza katika career yake ya muziki. Lakini kabla ya hapo alishatoa project moja kwa maana ya album ambayo ilienda kwa jina la Boy from Tandale, ilitoka mwaka 2018. So kuanzia 2018 Diamond alikuwa anaachia single mpaka 2022 ambapo aliachia EP, lakini EP yake ilikuwa imeshiba kweli kweli kwa sababu ilikuwa na nyimbo 10. So EP ilifanya vizuri na ndio maana mpaka sasa ipo nafasi ya pili. So EP ina jumla ya nyimbo 10 na wasanii walioshirikishwa katika EP hii ya First of All ya Diamond Platnumz kuna Jay Wiz ambao yeye yupo kwenye kibao kinachokwenda kwa jina la Melody, then kuna Zuchu yeye yupo kwenye ngoma ya Mtasubiri, alafu kuna Dekule Gold yeye yupo kwenye Sona, kuna Mbosso yupo kwenye Oka, then kuna Costa Titch yeye yupo kwenye kibao kinachokwenda kwa jina la Fresh. Yeah, so First of All ya kwake Simba katika upande wa Boomplay ina zaidi ya streams milioni 100 na laki tano. Zaidi ya streams milioni 100 na laki tano, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 21 na laki nne. Ya huyo ndo Diamond Platnumz bana. Lakini kiujumla First of All imevuna jumla ya streams milioni 21 na laki tisa. Total streams ni jumla ya, I mean ni zaidi ya streams milioni 21 na laki tisa. Sio mchezo. Yeah. Kwa hiyo hiyo imetosha kumweka Diamond Platnumz katika nafasi ya pili. Sasa tunakwenda nafasi ya kwanza. Nafasi ya kwanza ya album au EP ambayo imefanya vizuri kwa kipindi chote. Maana hapa tunazungumzia albamu zote za wasanii wote wa Bongo Flava tokea zitoke. Yeah. Bwana, nafasi ya kwanza imechukuliwa na Omari Ali Mwanga. Omari Ali Mwanga almaarufu kama Marioo. Marioo ameshika kijiti namba 1 akiwa na albamu yake inayokwenda kwa jina la The Kid You Know. Hii bwana ameiachia mnamo mwaka 2022 na The Kid You Know ina jumla ya nyimbo 17. Ina jumla ya mawe 17 solid, mawe mazito. Mawe mazito kweli kweli, kwa sababu mpaka ameweza kumfanya ashike nafasi ya kwanza.
Basi ujue sio mchezo kwamba bwana Marioo kweli alifanya kazi, aliacha kazi akafanya kazi. Yeah, so katika album ya The Kid You Know, wasanii walioshirikishwa kwenye albamu hii kuna Aba ambaye yupo kwenye kibao kinachoenda kwa jina la Lonely. Then kuna Jux, Jux yeye yupo kwenye Only You. Kuna Ladipoe yeye yupo kwenye Overdose. Kuna Tyler and Chico wao wapo kwenye Amawele. Then kuna Alikiba, yupo na King Kiba yupo kwenye ngoma inayoenda kwa jina la I Miss You. Then yupo na Jovial yeye yupo kwenye Mia More. Then yupo na Duni yeye akiwa kwenye nyimbo inaenda kwa jina la Lagalaga. Ya, vile vile akadondoka na Harmonize humu ndani, alikuwa kwenye nyimbo inayokwenda kwa jina la Naogopa. Ya msanii mwingine ambaye alikuwa hapo ndani humu alikuwa ni Rayvanny. Yeye kama unavyoona alikuwa kwenye nyimbo inaenda kwa jina la Nisamehe. Ya, vile vile akawa na Fik Fameica, huyu alikuwa kwenye Juju. Ya, nyimbo nyingine ambayo alifanya collaboration kama nilivyokuambia alikuwa na nyimbo 17, na katika nyimbo 17 collaboration zipo 12, so nishakutajia 10. Nyimbo ya 11 yupo na Robot Boy akiwa na Native Deep akiwa na Teen Skate Star Kid, wao wapo kwenye ngoma inayokwenda kwa jina la Mwagia Ndani. Ya namba 12 yupo kwenye, I mean yupo na msanii anaenda kwa jina la Gaz Mawete akiwa na Jeba. Ya, wao wapo kwenye Mia More Remix. So hizi ndo nondo ambazo kwenye nyimbo 17 za Marioo, basi hizi 12 ndo ambazo amefanya collaboration, na nyimbo moja, I mean nyimbo 5 ndizo amesimama mwenyewe. So The Kid You Know wenyewe ndo inashikilia namba 1 ikiwa na streams nyingi zaidi kuliko album zote zilizowahi kutoka katika historia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini hii ni kwa mujibu wa platform mbili ambazo zinafanya vizuri Tanzania, kwa maana Boomplay na Audiomack. So katika upande wa Boomplay, The Kid You Know ina zaidi ya streams milioni 102.7, zaidi ya streams milioni 102 na laki saba, huku katika upande wa Audiomack ikiwa na zaidi ya streams milioni 34 na laki tano. So The Kid You Know ina jumla ya streams milioni 137 na laki mbili. Milioni 137 na laki mbili. Huyo ndo Marioo. Unaweza kumuita Bad. Yeah. So hizi ndo jumla ya album ambazo zimefanya poa sana. Ya, na kama unavyoona tumeanzia 12 mpaka namba 1. Tumeanzia namba 12 mpaka namba 1. Of course album zipo nyingi, lakini hizo zingine manake zilikuwa chini sana. So tukaona acha tuanzie namba 12 kwa sababu kidogo namba zake zilikuwa si haba, zimejitosheleza. So kwa leo The Infotainment Show haina la ziada mpaka wakati mwingine. Ulikuwa nami Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Jambo la msingi usisahau kusubscribe, kucomment. Till next time. Ciao.